Leo mezani kwangu nimepokea barua ya tangazo la nafasi za ajira kutoka Jeshi la Polisi Tanzania. Barua hiyo inayosema kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Tangazo la nafasi ya ajira. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania anatangaza nafasi mpya za ajira za kujiunga na Jeshi la Polisi Tanzania. Sifa za waombaji: 1. Awe raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. 2. Awe amehitimu kidato cha 4 kuanzia mwaka 2019 hadi 2022, mwenye umri kuanzia miaka 18 hadi 25. Namba C. Kwa waombaji wa kidato cha 4 wawe na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la 4, yani division 1 mpaka division 4. Kwa waombaji wa ufaulu wa daraja la 4, yani division 4, wawe na ufaulu wa alama ya pointi 26 hadi 29. Namba D. Wenye elimu ngazi ya astashahada na stashahada wawe na umri wa miaka 18 hadi 29. Ni awe na urefu usiopungua futi 5 na inchi 5 na hiyo kwa mwanaume na futi 5 na inchi 2 kwa mwanamke. Namba F. Awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU walioko kwenye makambi na nje ya makambi. Namba G. Awe na kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA. Namba H. Awe na afya njema kimwili na kiakili iliyothibitishwa na daktari wa serikali. Namba I. Awe hajaoa wala kuolewa au kuwa na mtoto. Namba J. Awe hajawahi kutumia madawa ya kulevya. Namba K. Awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya taaluma ya polisi. Namba F. Awe hajaajiriwa au hajawahi kuajiriwa na taasisi nyingine ya serikali. Namba M. Awe tayari kufanya kazi za polisi mahali popote Tanzania. Namba N. Awe tayari kujigharamia katika hatua zote za usaili endapo ataitwa. Namba O. Asiwe na alama za kuchora mwilini, yani tattoos. Namba P. Asiwe na kumbukumbu za uhalifu. Namba Q. Kwa waombaji wenye elimu ya viwango vya stashahada NTA level 6 na astashahada NTA level 5 au NVA level 3 watatakiwa wawe na fani zifuatazo: Music, yani music and sound production, performing arts, film and TV production, ushonaji, yani graphics and printing design, leather crafting, sewing machine maintenance, sewing operator, sign writings, ufundi seremala yani carpentry and joinery, na ufundi magari yani automobile mechanics, auto electrics engineering pamoja na auto body repair. Namba ombaji watakaofaulu usaili ndio watakaochaguliwa. Namba 2, utaratibu wa kutuma maombi. 1. Waombaji wote watatakiwa waandike barua za maombi wao wenyewe kwa mkono, yani handwritings, bila ya kusahau kuweka namba za simu na watumie anwani ya mkuu wa majeshi la polisi, sanduku la posta 961 Dodoma. Namba 2, waombaji wote waambatanishe nakala zifuatazo: A. Nakala ya cheti cha kuzaliwa. B. Nakala ya kitambulisho cha taifa NIDA au namba ya NIDA. C. Nakala ya cheti cha kuhitimu mafunzo ya JKT au JKU kwa walio nje ya makambi. Namba D. Nakala ya vyeti vya taaluma yani academic certificates. Namba E. Nakala ya vyeti vya kuhitimu mafunzo ya sekondari yani leaving certificate. Namba 3. Waombaji wa kidato cha 4 ambao wamehitimu mafunzo ya JKT au JKU waliopo nje ya makambi yani uraiani, maombi yao yapelekwe kwa makamanda wa polisi kwenye mikoa yao husika na sio makao makuu ya polisi Dodoma. Namba 4. Kwa waombaji wa kidato cha 4 waliopo kwenye makambi ya JKT au JKU, maombi yao yawasilishwe kwa makamanda wa polisi wa mikoa kupitia kwa wakuu wa kambi walizopo. Namba 5. Kwa waombaji wenye elimu ya astashahada na stashahada zilizoainishwa hapo juu watatakiwa kujaza fomu yani kiambata A ambayo inapatikana kwenye tovuti ya polisi inayoonyesha taarifa zake binafsi. Utumaji wa fomu hiyo usiwe kwa njia ya kuskani yani scan, ila unatakiwa kupakua yani kudownload na kujaza taarifa husika kisha kuituma pamoja na maombi yakiwa kwenye format ya PDF kupitia barua pepe ya admin.phg@yahoo.tpf.go.tz. Maombi yote yatakayowasilishwa kwa mkono au kwa njia ya posta hayatapokelewa. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023. Tangazo hili limetolewa na Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Makao Makuu ya Jeshi la Polisi, Sanduku la Posta 961 Dodoma, tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2023. Hivyo patapo taarifa hii tafadhali mwambie na mwenzio.